Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alikuwa na mbinu za utafiti. Akamwambia Ubaidullah, naomba nikusanyie dinari 3,000. Nipe dinari 3,000. Nipe pesa. Leo kama unaona watu wakifika kunako pesa wanaiabudu, matatizo ya pesa hayakuanza leo. Kama wewe una mke, usihukumu kama una mke mpaka siku utapata pesa. Usihukumu kama una rafiki mpaka siku utapata pesa. Usihukumu kama una jamaa mpaka siku utapata pesa. Pesa ndiyo kitu ambacho kinachompa uasilia wa mtu. Mtu anaweza kuwa mwema hajapata pesa, akipata pesa anabadilika. Unaweza ukaishi na mke wako miaka ya kutosha, mnaishi pamoja bila matatizo yoyote. Nunua nyumba ndio utamjua. Nunua takataka za gari mbili tatu ndio utamjua. Utamjua kwamba una mke wala hauna mke. Rafiki utamjua wakati wa pesa. Jamaa utamjua wakati wa pesa. Leo tazama jinsi pesa zimetusambua. Leo tazama jinsi pesa zimetusambaratisha. Leo tazama jinsi pesa zinasambaratisha wanasiasa. Leo tazama jinsi pesa zinasababisha watu wanauana, watu wanakuwa maadui. Leo tazama ndugu yangu Muislamu, pesa si kitu cha kawaida. Kuna watu wakiona pesa wanaisujudia, wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuna mtu katika masuala ya pesa usimwambie Mungu anasema wala mtume anasema. Tazama jinsi dada zetu wameruka mipaka kunako mirathi sababu ya pesa. Aqil akaomba kitita cha pesa. Ubaidillah ibn Ziyada akachukua kile kifurushi cha pesa akampa. Baada ya kukimpa kile kifurushi cha pesa akawa nacho, akawa anatembea ndani ya mitaa ya Iraq, akawa anatembea anauliza uliza watu kwenye vijiwe, jameni, nani anaweza kanionesha sehemu ambaye aliyokuwa Muslima Ibn Aqil? Nina zawadi yake ambayo nimeletewa kwa kazi anayoifanya. Zawadi hii iende ikamsaidie katika kufanya maandalizi ya kuja kwa Hussein. Tuna hamu ya Hussein, tunahitaji tumpokee. Hawezi akapokelewa bila kuwa na maandalizi. Watu wa Iraq wakachezwa huyo mchezo, wakajua kwamba Maqilu yuko pamoja na wao, wakawa wanatazamana, wakaanza kutoa maishara, wakaanza kumwelekeza, wakaanza kumuonesha mpaka akafikia sehemu ambayo Muslima Ibn Aqil anaishi. Anaishi kwa nani? Anaishi ndani ya nyumba ya Hani ibn Urwa. Allahu Akbar. Alipofika kwa Hani ibn Urwa, ni mzee maarufu katika mji wa Iraq, ni mzee mwenye dini yake, ni mzee mwenye uchungu wa dini, ni mzee aliyeona thamani ya Ali, ni mzee aliyesikia raha kupokea damu ya Bwana Mtume, ni mzee mwenye itikadi ya dini. Kampokea Muslima Ibn Aqil, yuko ndani ya nyumba yake, anakula, analala, anaishi humo humo. Maqil akaingia ndani ya ile nyumba.
Kwa kutumia ujanja wa kwamba analeta sadaka, kwa kutumia ujanja kwamba anamletea pesa za kumsaidia kunako maandalizi ya mapokezi ya Hussein. Hani akamuhoji, akamwambia vile vile alivyowaambia watu. Hawana elimu ya siri, ni wanadamu kama wanadamu wengine. Akampokea. Baada ya kumpokea, akaenda akamuonesha Muslima ibn Aqil macho kwa macho. Maqil anamuona Muslima, ndiye ya mara ya kwanza anamuona. Jicho la nani? La Hussein ibn Ali, aliyetengeneza mji wa Iraq, aliyewapatishia taarifa watu wote wa Iraq wakae chondo, wakae kwa kumpokea Hussein ibn Ali, na wote wamempatia bai'a. Huyu amekuja kwa jicho la Ubaidullah ibn Ziyad, ambaye Ubaid ibn Ziyad ameletwa kwa lengo la kuwa jicho la Yazid. Yazidi ambaye utawala wake Hussein hakuunga mkono. Wanakutana macho kwa macho. Maqil akajifanya kwamba yeye ni dhalili, akapiga magoti akainama chini, akamwambia Muslima ibn Maqil, mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuja kukupa bai'a kwa niaba ya Hussein, tushirikiane katika maandalizi na katika mapokezi ya kumpokea mjukuu wa Mtume Muhammad. Tunahitaji mfano vijana wanapiga storia, mfano wazee wanakaa, kila kikutana na kundi alikuwa akilitolea salamu. Wa hum yaqulun, na wao katika kumjibu wanamjibu wanasema wa alayka salam ya ibnu binti rasulillah, yadhunnuna annahu Hussein ibn Ali. Alipokuwa akitoa salamu, kwa kuwa walikuwa na taarifa kwamba Hussein yuko njiani anakuja, yuko anaandaliwa namna ya kuja, walipoisikia salamu ya mtu mpya, wao walidhani kwamba ndiyo Hussein sasa hivi sasa anafika. Wakiitika salam wanasema wa alaika salam ya ibni binti rasulillah, amani ya Allah iwe juu yako ewe mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, kila akipita sehemu akitoa salamu anaitikiwa hivyo, anaitikiwa hivyo. Faalima Ubaidullah ibn Ziyad anna al-amra jiddan, pale pale Ubaid akajua sasa mambo yamekuwa mazito. Hussein amekwisha teka mji wa Iraq. Hussein ndio yuko ndani ya kinywa cha watu wa Iraq. Watu wote wa Iraq hivi sasa macho yao na masikio yao hayamtazami yoyote, hawamsikilizi yoyote isipokuwa Hussein ibn Ali. Wa anna an-nasa yantadhiruna al-Hussein ibn Ali, na akafika anatambua kwamba hivi sasa watu wa Iraq hawamsubiri yoyote bali wanamsubiri Hussein ibn Ali. Inda dhalika dakhala al-qasra, alipomaliza kukagua na kuyasikia aliyoyasikia na kuyaelewa aliyoyaelewa, ikabidi kwamba kaingia ikulu. Alipoingia ikulu akakaa, akawakuta wafanyakazi wa ikulu wamemsubiri, wakasabahiana, wakaenda kulala. Usubuhi wakaamka, akaamkia ikulu. Akaona kwamba mji wa Iraki umetekwa na inawezekana aliyosababisha na huyu Nu'manu ibn Bashir, na yeye amesababisha mpaka kufikia watu wa Iraki wote wamekwishatoa kitumaini kwa Yazid ibn Muawiya. Inabidi ahakikishe anarudisha thamani ya Yazid, Anarudisha mamlaka ya Yazid, anarudisha uwiano wa Yazid. Atafanya nini? Itabidi hapa atumie akili yenye akili. Ubaidullah alikuwa na jamaa yake, alikuwa na rafiki yake anaitwa Maqil. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Maqil. Walifanya naye kazi muda mrefu, anamuelewa ujasiri aliyokuwa nao. Akawaambia wale wafanyakazi, nendeni mkaniitie Maqil. Maqil akaletwa. Alipokuja Ubaid ibn Ziyad akampa kazi, akamwambia nakupa kibarua, nenda ndani ya mji wa Iraq, zunguka Iraq yote, unihakikishie, unitafutie mzizi unayepandikiza ujio wa Hussein unatokea wapi? Sema unachokitaka, utapewa pesa. Tumikisha nguvu, tumikisha elimu, tumikisha ujanja, mpaka unihakikishie, unipatie penye mzizi unatoka. Inabidi nifanye kazi. Ile sehemu ambayo Hussein anayefundishiwa ndiyo sehemu nataka nipambane napo. Maqil alikuwa mtaalamu, kana rajulun, alikuwa ni kijana hodari, alikuwa ni mtu hodari, alikuwa na mbinu za utafiti. Akamwambia Ubaidullah, naomba nikusanyie dinari 3,000. Nipe dinari 3,000. Nipe pesa. Leo kama unaona watu wakifika kunako pesa wanaiabudu, matatizo ya pesa hayakuanza leo. Kama wewe una mke, usihukumu kama una mke mpaka siku utapata pesa. Usihukumu kama una rafiki mpaka siku utapata pesa. Usihukumu kama una jamaa mpaka siku utapata pesa. Pesa ndiyo kitu ambacho kinachompa uasilia wa mtu. Mtu anaweza kuwa mwema hajapata pesa, akipata pesa anabadilika. Unaweza ukaishi na mke wako miaka ya kutosha, mnaishi pamoja bila matatizo yoyote. Nunua nyumba ndio utamjua. Nunua takataka za gari mbili tatu ndio utamjua. Utamjua kwamba una mke wala hauna mke. Rafiki utamjua wakati wa pesa. Jamaa utamjua wakati wa pesa. Leo tazama jinsi pesa zimetusambua. Leo tazama jinsi pesa zimetusambaratisha. Leo tazama jinsi pesa zinasambaratisha wanasiasa. Leo tazama jinsi pesa zinasababisha watu wanauana, watu wanakuwa maadui. Leo tazama ndugu yangu Muislamu, pesa si kitu cha kawaida. Kuna watu wakiona pesa wanaisujudia, wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuna mtu katika masuala ya pesa usimwambie Mungu anasema wala mtume anasema. Tazama jinsi dada zetu wameruka mipaka kunako mirathi sababu ya pesa. Aqil akaomba kitita cha pesa. Ubaidillah ibn Ziyada akachukua kile kifurushi cha pesa akampa. Baada ya kukimpa kile kifurushi cha pesa akawa nacho, akawa anatembea ndani ya mitaa ya Iraq, akawa anatembea anauliza uliza watu kwenye vijiwe, jameni, nani anaweza kanionesha sehemu ambaye aliyokuwa Muslima Ibn Aqil Nina zawadi yake ambayo nimeletewa kwa kazi anayoifanya. Zawadi hii iende ikamsaidie katika kufanya maandalizi ya kuja kwa Hussein. Tuna hamu ya Hussein, tunahitaji tumpokee. Hawezi akapokelewa bila kuwa na maandalizi. Watu wa Iraq wakachezwa huyo mchezo, wakajua kwamba Maqilu yuko pamoja na wao, wakawa wanatazamana, wakaanza kutoa maishara, wakaanza kumwelekeza, wakaanza kumuonesha mpaka akafikia sehemu ambayo Muslima Ibn Aqil anaishi. Anaishi kwa nani? Anaishi ndani ya nyumba ya Hani ibn Urwa. Allahu Akbar. Alipofika kwa Hani ibn Urwa, ni mzee maarufu katika mji wa Iraq, ni mzee mwenye dini yake, ni mzee mwenye uchungu wa dini, ni mzee aliyeona thamani ya Ali, ni mzee aliyesikia raha kupokea damu ya Bwana Mtume, ni mzee mwenye itikadi ya dini. Kampokea Muslima Ibn Aqil, yuko ndani ya nyumba yake, anakula, analala, anaishi humo humo. Maqil akaingia ndani ya ile nyumba kwa kutumia ujanja wa kwamba analeta sadaka, kwa kutumia ujanja kwamba anamletea pesa za kumsaidia kunako maandalizi ya mapokezi ya Hussein. Hani akamuhoji, akamwambia vile vile alivyowaambia watu, hawana elimu ya siri, ni wanadamu kama wanadamu wengine. Akampokea. Baada ya kumpokea, akaenda akamuonesha Muslima Ibn Aqil macho kwa macho. Maqil anamuona Muslima, ndiye ya mara ya kwanza anamuona. Jicho la nani? La Hussein ibn Ali, aliyetengeneza mji wa Iraq, aliyewapatishia taarifa watu wote wa Iraq wakae chondo, wakae kwa kumpokea Hussein ibn Ali, na wote wamempatia bai'a. Huyu amekuja kwa jicho la Ubaidullah ibn Ziyad, ambaye Ubaid ibn Ziyad ameletwa kwa lengo la kuwa jicho la Yazid. Yazidi ambaye utawala wake Hussein hakuunga mkono. Wanakutana macho kwa macho. Maqil akajifanya kwamba yeye ni dhalili, akapiga magoti, akainama chini, akamwambia Muslima ibn Maqil, mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuja kukupa bai'a kwa niaba ya Hussein, tushirikiane katika maandalizi na katika mapokezi ya kumpokea mjukuu wa Mtume Muhammad. Tunahitaji atuongoze na atutawale. Naomba nipe mipango yote, niangalie ya kukusaidia, na chanzo nimekileta, dirham 3000 hizi hapa nimezileta. Muslima Ibn Aqil ni mwanadamu, elimu ya siri haielewi. Akaangalia penye huyu bwana amepita, mpaka mwenyeji wake Hani ibn Murwa amempokea mpaka akamleta, akahisi kwamba ni mtu mwema. Wakakaa pamoja, wakawa wanazungumza, akawa anatoa mipango, akawa anatoa sira, mpaka akafikia kumuuliza mzee atafika lini? Akamwambia hivi sasa yuko karibuni. Kinachohitajika baada ya mambo kuwa sawa ni mimi nikimpa tu ujumbe, pale pale anafika, anakuja. Allahu Akbar. Maqil Akamwambia usiwi na tatizo lolote, mpe taarifa mzee aje, tuko tayari kumpokea, tuko tayari kuwa pamoja naye, tuko tayari kumpatia usaidizi wa aina yoyote, tuko tayari kumpa na kumsaidia. Ndugu yangu Muislamu, Muslima akawa hana tatizo la aina yoyote. Ikabidi akatoa taarifa kwa nani? Kwa Hussein afanye maandalizi ya kuja. Hussein, njoo, watu wa Iraki wanakusubiri, watu wa Iraki wanakupokea. Muslima amekwishampata tajiri ambaye atatusaidia katika mapokezi ya mali. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, kuna watu wanafanana watu, kumbe ni nyoka, kumbe ni simba, kumbe ni chui. Usimuamini kila yoyote usiyemjua, usimuamini. Sio kila aliyekuwa na ndevu ni Muislamu, sio kila aliyekuwa na sijida ni Muislamu. Kuna Waislamu wengi tunamalizana, tunaswali pamoja hapa, wengine wanatukameramera, wengine wanarekodi, baadaye wanaenda kupata chakula. Si anayekuita kwamba anakupenda kuwa anakupenda. Kuna wengine utakuta maneno yao yako mdomoni, lakini ndani ya roho ni mbwa mwitu, ndani ya roho ni simba, ndani ya roho ni mamba. Ndugu Muislamu, taarifa ikamfikia Hussein, fanya haraka, funga safari. Hussein anaandaa safari. Hussein yuko Maka, Muslima yuko Iraki, hapa katikati kuna kitambo. Waislamu, Bwana Maqil alipopata taarifa zote za Muslima, alipopata taarifa zote za ndani, akafika anatoka, akaenda kwa nani? Akarudia kwa Ubaidullah, kazi yake imekwisha malizika. Alipofika kwa Ubaidullah ibn Ziyad, ambaye ndiyo kiongozi hivi sasa wa Basra, ndiyo kiongozi wa Basra pamoja na Iraq, akampatia michapo yote, akamwambia na hivi sasa nimekwisha tengeneza kwa uhodari niliokuwa nao, tayari hivi sasa Hussein yuko njiani, kazi inabakia ni kwako sasa. Mzizi wa fitna wote uko kwa Hani ibn Murwa, na Muslima yuko kwa Hani ibn Murwa. Kwa hivyo ikibidi tuanze mapambano, tuanzane na Hani ibn Murwa. Tutakapompata huyu, basi mambo yote yatakuwa yako sawa. Ndugu yangu Muislam, yaliyotokea, yaliyofuata, Ubaidullah ibn Ziyad akaandaa majeshi, akaandaa majeshi, akaandaa kundi la watu lende likamlete Hani ibn Murwa. Ubaidullah akaandaa jeshi lake likaenda kwa Hani ibn Murwa likamkamata. Fajia bihi, lilipomkamata likamleta, likamfikisha kwa nani? Kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Walipomfikisha, Hani ni jeshi, hatetereki. Walipomfikisha, Ubaid akamuuliza, fasaalahu aina Muslim ibn Aqil, qala la adri. Suala la kwanza alimwambia, sitaki majadiliano mengi ya mimi na wewe, nahitaji unambie Muslim ibn Aqil yuko wapi? Akamwambia sijui. Akamwambia unajua? Akamwambia sijui. Akamwambia usinichezei, mahitaji ninayohitaji kwako ni kumwelewa Muslim ibn Aqil yuko wapi, Na yuko kwa nani na ameletwa kwa kazi gani? Nataka unifahamishe macho kwa macho. Hani ibn Murwa akamwambia sijui. Kwanza hilo jina silielewi, moja hiyo. Mbili, unayomwambia kwangu hayupo. Akamwambia haujui? Akamwambia sijui. Fanada maulahu maqalan fadakhala alayhi faqala hal ta'rifuhu hadha? Qala na'am. Pale pale katika mjadala umekulipokuwa mrefu, utasema sisemi, unamjua simjui. Hani akasimama na msimamo mmoja, simjui wala simuelewi. Pale pale akaitwa Maqil. Maqil alipoitwa, fadakhala, akaingia. Hani ibn Murwa akampiga macho, wakatazamana. Pale pale Hani akajua kwamba siku yangu imeenea. Huyu bwana ndiyo yule aliyetuletea dirhamu 3,000. Huyu ndiyo yule niliyemkaribisha nyumbani kwangu, akajifanya kwamba yeye anakuja kutusaidia. Huyu ndiyo yule tuliokuwa tunafanya naye mipango ya kumpokea Hussein. Nitaficha nini? Kila kitu anakijua. Lakini Hani akawa na imani moja, nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja, mwanaume anakufa kama mwanaume. Umugabo yihindukiza ku kirago, ndiyihindukiza ku ijambo. Alianza anakataa, akasema nitakufa nakataa na wala sintokubali. Maqil alipoingia akaambiwa hal taarifuhu hadha, je, huyu unamuelewa? Qala naam, akasema namuelewa. Subhanallah, pale pale akajua mambo yameharibika. Faqala lahu Ubaidullah ibn Ziyad inda dhalik, aina Muslim ibn Aqil? Pale pale walipoonana, mawazo ya Hani yalipokuja, akauchukua msimamo wake kwamba mimi nitakufa na kataa. Pale pale Ubaidullah akaona hivi sasa nimekwisha mmaliza. Maqil wako pamoja naye, akamuuliza tena Hani, aina Muslim ibn Aqil? Muslim ibn Aqil yuko wapi? Kwa sababu anayejua ndio huyu yuko hapa. Mipango yote walimpa, aliwahadaa kwa pesa, aliwaonesha sura ya pesa, wakadanganyika kwa pesa, wakajua kwamba wako pamoja naye, wakajua kwamba mwawaletea msaada, kumbe amewaletea sumu. Mzee akasimama na msimamo wake ule ule, akasema faqala wallahi law kana tahta qadami ma rafa'tuha. Akasema, akamwambia Ubaidullah, akamwambia ninakuapia kwa jina la Allah, acha kuendelea sana kuniuliza Muslim ibn Aqil, japo angelikuwa chini ya mguu wangu mimi na wewe nimemuweka hapa, nisingetoa mguu wangu ni msaliti kwa wewe. Angelikuwa yuko hapa, mguu wangu ndio umemficha, nisingetoa mguu wangu nimkuoneshe wewe, nisingelitoa hilo. Mwanaume amesimama kama mwanaume. Leo Waislamu wangapi tunasalitiana? Leo Waislamu wangapi tunauana? Leo Waislamu wangapi tunachimbiana mashimo? Leo Waislamu wangapi tunakwenda tunasoteana? Waislamu sio sisi tunapelekana mdocumentation, sio sisi tunakwenda kusoteana, sio sisi tunamalizana sababu ya pesa. Mwenyezi Mungu amrehemu Hani. Akamwambia Ubaidullah, leo angelikuwa chini ya mguu wangu, tunasimama mimi na wewe, Nisingelimsaliti kwa sababu niliahidi kumlinda na nitamlinda mpaka dakika ya mwisho. Simjui na simuelewi. Fadharabahu, pale pale akakamatwa mzee, akapigwa, akapigwa, akapigwa kipigo kama cha nyoka, akarudishwa tena. Aina Muslim ibn Aqil? Muslim ibn Aqil yuko wapi? Akamwambia sijui na sijui na sijui. Wakafika wanamkamata, akaamrisha mpelekeni jela mumfunge. Hani ibn pigwa kipigo kiliokuwa kikubwa. Subhanallah, taarifa zikazagaa, Hani yuko mautiuti, amepigwa vibaya sana kwa ajili ya kumnusuru na kumlinda Muslim ibn Aqil. Wabalagha al-khabar Muslim ibn Aqil, taarifa zikamwendea Muslim ibn Aqil, e bwana, mambo yamechafuka, mambo yameharibika, mwenyeji wako amekwisha kamatwa na hivi sasa kwa saa yoyote anaweza akafa, na mambo yote yametolewa na yule aliyeleta ile pesa. Waislamu tunapenda pesa, lakini jueni kwamba pesa ni adui. Kama leo mnaona penye Uislamu umefika ni sababu ya pesa. Waislamu tunamalizana sababu ya pesa. Leo watoto wetu wanahangaika sababu ya pesa. Angalieni ndani ya jamii, noti ya dolare jinsi imechafua nyumba. Leo mke na mume wanaachana sababu ya pesa. Watoto wanalelewa kiyatima sababu ya pesa. Leo mwanamke anaacha nyumba yake sababu ya pesa. Wanaume wanatupa watoto sababu ya pesa. Leo tazama pesa zilivyoharibu nyumba zetu. Leo tazama pesa. Leo hatuna watoto. Leo hatuna watoto. Watoto wanashinda barabarani. Mama yuko wapi? Yuko Omani. Kilichompeleka Omani pesa. Mama yuko wapi? Yuko Warabuni. Kilichompeleka Warabuni pesa. Baba yuko wapi? Yuko Ulaya. Kilichompeleka Ulaya pesa. Baba wewe, mke na watoto wako wapi? Wako kambini. Kwa malengo gani? Waende Ulaya. Wakafanye nini? Wakatafute pesa. Leo pesa ndio imekuwa kila kitu. Tazama maisha yetu ambayo tuko nayo. Muslima akaona mambo yamekuwa mazito, akaona mambo yamekuwa magumu, akaona sina njia ya aina yoyote. Huyu ni ndugu yangu, amenilina. Mwanaume hapigwagi risasi mgongoni, mwanaume anapigwa risasi kifuani. Mwanaume hakimbiagi chui inapomuingilia. Muslima, chui imekwisha ingia ndani ya nyumba, wamedanganywa. Ikabidi Muslima akaona hivi sasa nataka nivae nguo ya kijeshi lenye kuwa liwe. Akakusanya vijana 4,000, akaitisha vijana 4,000, akasema hivi sasa letu lao lenye kuwa liwe, tuhakikishe tunakufa sisi wote na Hani au Hani tunamleta. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari kufa kwa ajili ya Hani? Tuko tayari. Vijana 4,000 akawakusanya, akawaambia tunatoka hapa tunakwenda kuzingira kasri ambayo ni ya mtawala, ambapo amefungwa Hani. Ni mambo mawili, watumalize sote au tuje naye. Tuko tayari? Tuko tayari. Ndugu yangu Muislamu, huyu ndio mwanaume. Nani leo yuko tayari kufa kwa ajili ya mwenzake?
Nani leo yuko tayari kusimama kishujaa kama vile Hani ibn Murwa kwa kumnusuru ndugu yake Muslima? Hawachangii kabila, wanachangia shahada, wanachangia Uislamu, wanachangia Mungu mmoja na mtume mmoja. Amepigwa, amedhalilishwa, amefungwa sababu ya kumlinda ndugu yake Muislamu. Nani leo yuko tayari kuwa kama vile Hani? Tunageuza. Nani leo yuko tayari kuwa kama vile Muslim, akubali kwenda kufa kwa yule ambaye aliyemstiri? Nani yuko tayari leo? Leo mtu anakupa chakula, unafanya mipango kwenda kumsaliti nyumbani kwake. Leo mtu anakununulia